Kristo tumaini letu. Si ndugu zangu wapendwa, wana kigango wa kigango cha Mtakatifu Matias, kama tulivyoambiwa leo tunaadhimisha Dominika ya sita ya Pasaka. Lakini katika Dominika hii ya sita ya Pasaka, neno la Mungu ambalo tumelisikia kwa ujumla wake linadokezea ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa akiwaahidia wanafunzi wake nyakati hizi za mwisho mwisho anapokaribia kupaa kwenda mbinguni. Tumesikia katika Dominika iliyopita, Dominika ya tano ya Pasaka, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu Dominika iliyopita alikuwa ameanza kuwaandaa wanafunzi wake kisaikolojia ili kusudi atakapokuja kuondoka wasije wakachanganikiwa, maana walimpenda sana Yesu, walikaa naye, waliishi naye kwa muda mrefu, na wengine wa wanafunzi wake walizania ya kwamba wataishi na Yesu siku zote hapa duniani. Sasa kwa jinsi walivyokuwa wanampenda na wameacha shughuli zao zote, nafahamu wengi wao walikuwa ni wavuvi wa samaki, wengine walikuwa ni wafanyabiashara, wengine walikuwa ni watoza ushuru. Waliacha kazi zao mbalimbali wakaanza kumfuata Yesu. Sasa waliona mambo mengi Yesu aliyoyafanya hapa duniani, matendo makubwa mengi ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo walikuwa na matumaini makubwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Akaona ya kwamba haya ndiyo maisha yao siku zote, na walifurahi kuishi naye na walimpenda sana. Hata baada ya kufa kwake na kufufuka, basi wameendelea kuwa pamoja naye. Sasa wenyewe hawakujua kwamba kama Yesu kuna siku ataondoka hapa duniani. Lakini sasa Yesu anawaachachaje? Ndo alianza kuwaandaa ili wapokee hiyo hali atakapoondoka hapa duniani. Alianza kwa kuambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na kwenda kuwatayarishieni makao, alafu nitakuja kuwachukueni ili pale mimi nilipo na ninyi muwepo. Hayo ni maneno ya faraja kubwa. Yesu anaanza kuwaandaa wanafunzi. Kwa hiyo Dominika ya leo tena tumesikia anaendelea kuwaandaa. Kwa wale mliokuwa mnasali katikati ya wiki, mmekuwa mkisikia katika Injili, bado Yesu anaendelea kuwaahidia Roho Mtakatifu. Anaendelea kuwaahidia wanafunzi wake msaidizi. Msaidizi ambaye atakuwa pamoja nao siku zote mpaka mwisho wa dunia, ambaye atakuwa nao siku zote milele yote, ambaye atakuwa nao siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Na msaidizi huyo ambaye Yesu anawaahidia mitume wake ndiye Roho Mtakatifu. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi tulioko hapa wote kwa namna moja au nyingine tumempokea Roho Mtakatifu tulipobatizwa, lakini kwa namna ya pekee zaidi kwa sakramenti ya kipaimara. Kama mmesikiliza kwa makini somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tukio gani kubwa limetendeka katika somo lile? Mmesikia Filipo amekwenda kuwahubiria watu wa Samaria, wengi wao wakakubali kuipokea imani, wakabatizwa. Na baada ya kubatizwa walikuwa wamepungukiwa na kitu kimoja, walipata sakramenti ya ubatizo. Hivyo walikuwa wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili wawe mashuhuda zaidi wa imani ambayo wameipokea. Wakamuita Petro na Yohane, kama mmesikiliza, Wakaja wakawakusanya wale wote waliobatizwa, wakawaombea kwa kuwawekea mikono, wakawavuvia Roho Mtakatifu ili wapate nguvu sasa ya kutoka kwenda kuishuhudia imani walioipokea. Hilo tendo hilo wamepokea sakramenti gani? Katika tendo hilo walilofanya Petro na Yohane, hawa waliokuwa wamebatizwa wamepokea sakramenti gani? Wamepewa sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo katika somo la kwanza tumesikia hawa waliobatizwa wanapewa kipaimara. Ndugu zangu, masomo haya tuliyosoma leo hatujayachagua, ni masomo ya leo Dominika ya 6. Lakini kwa namna ya pekee katika kigango chenu kuna ambao watakaopata kipaimara. Masomo haya tuliyosoma leo yanamhusu Roho Mtakatifu, yanahusu ahadi ya Roho Mtakatifu. Katika Injili Yesu anawaahidia mitume wake Roho Mtakatifu msaidizi ambaye atakuwa pamoja nao. Lakini katika somo la kwanza pia Petro na Yohane wamewaombea wale waliobatizwa wakampokea Roho Mtakatifu. Na leo hii katika kigango hiki kuna vijana 15 watakaopokea sakramenti ya kipaimara. Sasa katika sakramenti ya kipaimara wanapokea nini? Ndio hayo tuliyasikia katika somo la kwanza. Kwa kuwekewa mikono na kuombewa wanampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muda si mrefu vijana hawa watakuja hapa mbele na sisi mapadri tutawawekea mikono na kuwaombea nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwa kufanya hivyo wanajazwa yale mapaji ya Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Na hapo baadaye tunawapaka mafuta matakatifu ya Krisma ili kuwaimarisha zaidi na kuwafanya askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo na kutumwa kwenda kuwa mashuhuda wa imani, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Sasa nitawauliza maswali machache tu hawa kipaimara ambayo yatakuwa ni msaada kwetu pia. Chukua hiyo mic. Na wasimamizi mpo eh? Akishindwa kujibu mtoto msimamizi anajibu. Sawa eh? Nipelekee mic pale. Nauliza maswali marahisi tu. La kwanza ni sakramenti mnaenda kuipokea. Kipaimara ni nini? Sakramenti ya kipaimara ni nini? Achukue mmoja ajibu kwa sauti, kwa mic.
Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti iliyowekwa na Yesu Kristo kusudi tuletee neema ya pekee ya mapaji saba ya Roho Mtakatifu na kutuimarisha kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kulinda imani kwa maneno na matendo hadi kufa.
Asante sana, tumpigie makofi mengi. Mapaji ya Roho Mtakatifu yako mangapi? Mmoja anajibu. Nyosha mkono, mpe maiki.
Mapaji ya Roho Mtakatifu yapo 7.
Asante, kaa. Mapaji ya Roho Mtakatifu yako 7. Taja mapaji hayo 7 ya Roho Mtakatifu.
Mapaji 7 ya Roho Mtakatifu: upole, hekima, akili, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Haujataja yote. Msimamizi wako yuko wapi? Msimamizi? Msimamizi wa huyo yuko wapi? Simama. Wewe msimamizi wako yuko wapi? Yuko wapi? Msimamizi mbona njoo kaa huko msimamizi. Msimamizi wako atakusaidia. Msimamizi karibu.
Utaje mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Mpe maiki msimamizi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mapaji ya Roho Mtakatifu, mapaji yako saba: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu na uchaji wa Mungu.
Hajamaliza yote, ameacha.
Ibada.
Aya, asante, umejitahidi msimamizi. Ehe, wana kipaimara mwingine, mpatie huyo hapo mic. Atutajie mapaji saba ya Roho Mtakatifu.
Hekima, akili, shauri, elimu, nguvu, ibada na uchaji wa Mungu.
Asante sana, tumpigie makofi mengi. Asante. Maswali mawili ya mwisho. Ni nani anayetoa sakramenti ya kipaimara? Mbona mnanyosha kwa wasiwasi?
Anayetoa kipaimara ni askofu mkuu wa Kanisa Katoliki. Lakini askofu akipata dharura, padri yoyote anaweza kutoa kipaimara.
Asante. Amesema askofu mkuu wa kanisa Katoliki. Sawa? Askofu ndiye anayetoa kipaimara, hata kama sio askofu mkuu, sawa eh? Kuna mwingine anataka kumsaidia kujibu zaidi? Patie huyo hapo. Ni nani anayepaswa kutoa sakramenti ya kipaimara?
Mhudumu rasmi wa sakramenti ya kipaimara ni askofu halali wa Kanisa Katoliki. Askofu anaweza kumtuma padri kutoa kipaimara. Katika hatari ya kufa, padri yoyote anaweza kutoa kipaimara.
Asante sana. Hongera. Tumpigie makofi mengi. Sema katika hatari ya kufa padri yote anatoa kipaimara. Ameenda mpaka kwenye ubatizo. Basi haya mapaji saba ya Roho Mtakatifu yanatusaidia nini? Sitaki kuwauliza moja moja hekima ni nini? Nataka mmoja ajibu vizuri. Hekima ni nini?
Hekima ni paji au majaliwa ya kupenda kutenda mambo mema na kuchukia mambo mabaya.
Asante, tumpigie makofi. Hekima ni paji ambalo kila mmoja anajaliwa, halihitaji kwenda shuleni kusoma darasani. Kila mmoja anazaliwa akiwa amepewa paji hili. Unapopokea Roho Mtakatifu, paji hili la uishwa la hekima, la kutambua hili ni zuri, hili ni baya. Na ndio maana tunaambiwa mara nyingi tutende kwa hekima, tutende kwa busara. Hilo halihitaji kwenda darasani. Na hekima ni elimu ya hali ya juu kabisa kuliko hata elimu za darasani, kuliko hata elimu za shuleni. Ikiwa umesoma hata ukamaliza vyuo vyote duniani, ukiwa na degree zote na PhD zote, kama hauna hekima wewe ni bure. Na ndio maana taona watu wengi wenye akili za shuleni wanatenda mambo ya ajabu. Watu wengi wenye akili za darasani, wenye degree zao na PhD zao wanatenda mambo ya ovyo. Ni kwa sababu hawana hekima, paji la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo elimu dunia bila hekima ya kimungu haifai kitu. Kuwa na elimu ni jambo jema, lakini unahitaji hekima ya kimungu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tukiangalia katika maisha yetu ya uhalisia, tutajikuta haya mapaji ya Roho Mtakatifu Hatutayataja yote wala hatutadefine yote. Na hekima, akili, na akili za kuzaliwa, akili za kusoma darasani, elimu tunayoipata, uchaji wa Mungu unatokana na malezi na makuzi ya kifamilia na mafundisho ya dini unayoendelea kuyapata na kuwa mcha Mungu. Sasa katika utendaji wetu wa kila siku takuja kujikuta kwa namna moja au nyingine mapaji haya ya Roho Mtakatifu yanakosekana ndani mwetu. Kwa sababu ukiona mtu mwenye akili timamu, mtu mzima anatenda mambo ya ajabu, manake amekosa paji la Roho Mtakatifu la hekima, amekosa busara, amekosa uchaji wa Mungu, hana hofu ya Mungu ndani mwake. Na haya yanatendwa na watu wa aina zote, walio wasomi na wasio wasomi. Sasa Yesu anatuambia nini katika Injili ili kusudi haya mapaji ya Roho Mtakatifu yaweze kufanya kazi ndani mwetu? Tumesikia anatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtu akinipenda atazishika amri zangu, nami nitakaa ndani mwake naye ndani mwangu. Kumbe sharti la mapaji haya ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani mwetu, maana Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mioyo iliyo safi. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mioyo isiyo na hila, ndani ya mioyo isiyo na ujanja ujanja, ndani ya mioyo isiyo na makuu. Ndio mapaji ya Roho Mtakatifu yanatenda kazi vizuri. Na mioyo hiyo itakuwaje ili kusudi mapaji ya Roho Mtakatifu yaweze kufanya kazi vizuri? Yesu anatuambia katika Injili tuishi amri zake. Huwezi kusema unampenda Yesu wakati hauishi amri zake. Huwezi kusema unampenda Mungu wakati haufuati maagizo yake. Na kwa kutokufanya hivyo, Roho Mtakatifu anashindwa kutenda kazi ndani ya mioyo yetu, anashindwa kutuongoza kwa kutusukuma na mapaji haya ambayo tumeyasikia, kwa sababu ya kutokuishi yale ambayo Mungu anataka tuishi. Hivyo leo hii Yesu anatualika tuishi amri zake. Yesu ametufundisha mambo mengi. Amri zote za Mungu Yesu amezifundisha na amezifupisha kwa namna ya pekee kwa amri kuu ya mapendo. Ile amri kuu ya mapendo ambayo ina sehemu kuu mbili ni ufupisho wa amri zote 10. Sehemu ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na sehemu ya pili, kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Hilo ni fundisho kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la amri mpya, amri ya mapendo, ambayo imechukua zile amri zote 10. Sehemu ya kwanza ya amri hii kuu ya mapendo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tuziishi leo hii, ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, inahusu mahusiano kati yako wewe mwanadamu na Mungu. Na katika zile amri 10 za Mungu inachukua amri ya kwanza mpaka ya tatu. Na sehemu ya pili ya amri hii kuu ya mapendo, kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, inachukua kuanzia amri ya 4 mpaka amri ya 10. Kwa hiyo Yesu amezifupisha kwa amri hizo kuu mbili. Kwa hiyo leo hii anapotuambia mkizishika amri zangu mtanipenda, anamaanisha kwanza zile amri zote 10 ambazo tunazifahamu tunapaswa kuziishi. Sio tu kuzitamka kwa maneno, lakini kuziishi. Na kwa kufanya hivyo basi Mungu Roho Mtakatifu atatenda kazi ndani mwetu na tutakuwa tunafanya mambo vizuri. Wakati mwingine tunafanya mambo ovyo ovyo, hatufanikiwi katika yale tunayofanya kwa sababu Roho Mtakatifu hatendi kazi ndani mwetu. Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani mwetu kwa sababu sisi wenyewe tumemzuia. Tunamzuia Roho Mtakatifu kwa kutenda maovu. Tunapotenda maovu tunamzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi pamoja nasi. Kwa ndugu zangu wapendwa, leo hii tunakumbushwa tena ili kusudi Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwetu vizuri, ili kusudi yale mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyopokea, wengi mliokwisha pata kipaimara hapa na hao wanaopata kipaimara siku ya leo, ili kusudi waweze kutenda kwa ufanisi chochote wanachokifanya hapa duniani, wakitende kwa ufanisi na kiwe na mafanikio mazuri na kizae matunda, ni lazima kuishi amri za Bwana wetu Yesu Kristo alizotufundisha. Ni lazima kuishi amri za Mungu. Tumuombe Mungu katika Dominika hii ya leo tunapoadhimisha Dominika ya sita ya Pasaka, lakini kwa namna ya pekee tunapomkumbuka Mtakatifu Matias, somo na msimamizi wa kigango hiki, atuombee kwa Mungu ili tuweze kuziishi amri za Mungu. Mtakatifu Matias aliishi vizuri amri za Mungu na hata akachaguliwa kuwa miongoni mwa wale wateule saba waliochaguliwa waendelee kufanya huduma ya Mungu, huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu aliishi kile ambacho Yesu alitufundisha. Hawa wanaopata kipaimara leo hii, mmesikia katika kuelezea nini maana ya kipaimara, wataimarishwa kuwa maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii wanapopata kipaimara, katika somo la pili tumesikia Petro anawaambia watu, muwe tayari kumjibu mtu yeyote atakayewaulizeni swala lolote linalohusu imani yetu, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Na sisi wote tuliopata kipaimara tunapaswa kuwa tayari kumjibu mtu yeyote atakayetuuliza swali lolote linalohusu imani yetu ya Kikristo, sababu mlikwisha imarishwa na kufanywa kuwa mashuhuda wa imani, mnapaswa kwenda kuitetea imani na kuilinda. Kwa hiyo hawa vijana watakaopata kipaimara leo hii wanafanywa kuwa mashuhuda wa imani, na kuanzia leo hii wanapaswa kuwa tayari kumjibu mtu yeyote atakayewauliza swala lolote linalohusiana na imani yetu ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Hivyo wote tulioko hapa tujitahidi kufanya hivyo, tujiweke tayari wakati wote. Mara nyingi Wakatoliki wanakuwaga waoga kujibu maswali, hasa wanapokutana na wale wenzetu ambao kidogo wamekengeuka kiimani na kukariri baadhi ya mistari kwenye Biblia. Kwa sababu Wakatoliki wengi hawasomi Biblia, basi wakisha kariri mistari miwili mitatu wakakutana na Mkatoliki wakaanza kumuuliza, kwa sababu Wakatoliki wengi hamsomi Biblia, mnaanza kuchanganikiwa, mnaanza kusema si unaona, na baadaye wanawashawishi hata muwafuate katika yale wanaowashawishi nayo. Lakini kumbe imani yetu ni zaidi ya mistari waliokariri. Imani yetu ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki ni zaidi ya mistari waliokariri ya Biblia ambayo wanawatisha nayo. Kanisa ya Katoliki ni kanisa la kisakramenti, ni kanisa lililosheheni tunu zote nzito za kumfikisha mtu katika ufalme wa mbinguni. Hivyo hatuna sababu ya kuyumbishwa yumbishwa kiimani. Mtu umepata paka kipaimara, leo hii unakuja kutishwa na maneno mawili matatu, unaiacha imani yako, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki, na kufuata imani potofu. Hapo ni inaonyesha kwamba hamjasimama imara, hamjaimarishwa vizuri, Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani mwenu. Hivyo basi ninyi mnaopata kipaimara leo hii msikubali kukengeuka. Mnaimarishwa kwa mapaji hayo ya Roho Mtakatifu, na muwe tayari kumjibu mtu yoyote atakayewaulizeni juu ya imani yenu. Mwende kuwa watetezi wa imani kweli, msiwe wababaishaji wa imani. Imani yetu ni imani ya sadaka. Kuwa Mkristo ni maisha ya sadaka pia. Mtume Petro anatuambia katika somo hilo la pili, tunapopokea mateso kwa sababu ya jina la Kristo, tusiwe na hofu, kwa sababu njia hiyo ya mateso ndio njia ya kutupeleka kwenye utukufu. Kwa hiyo tusiogope, tusiogope tunapopata upinzani mkali, hasa katika swala zima la kiimani, lakini zaidi pale unaposimamia ukweli, kwa sababu Kristo amekuja kufundisha ukweli duniani, na hata huyo Roho Mtakatifu aliyoahidi atawapelekea mitume amesema ni Roho wa ukweli. Roho wa ukweli. Sasa kinachouhangaisha ulimwengu nyakati hizi ni hofu ya ukweli. Ukizungumza ukweli unaonekana wewe ni mtu wa ajabu. Ukizungumza ukweli watu wanaogopa, wanakuambia umethubutuje kusema ukweli. Kwa hiyo watu wamekuwa ni waoga, hawasimamii tena ukweli. Matokeo yake wamekuwa ni washabiki wa mambo ya uongo. Kama wewe ni mshabiki wa mambo ya uongo, wewe Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani mwako.
Kama wewe unaogopa kusema ukweli kwa sababu ya kuogopa macho ya watu, kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu, kwa sababu ya kuogopa kupigwa, kuuawa, basi haumshuhudii Kristo kweli. Wewe ni Mkristo wa jina tu. Mkristo wa kweli anapaswa kuwa tayari kusimamia ukweli hata kama utamgharimu kifo. Kusimamia ukweli hata kama utakugharimu kufukuzwa popote pale ulipo. Maana wengine wanaogopa kusimamia ukweli kwa kubembeleza yale wanayoyataka ya kidunia. Matokeo yake wanajikuta wameshindwa kusimamia yale yanayohusu ukweli, wanashindwa kumfuata Roho Mtakatifu, wanashindwa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, wanasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu Kristo. Watu walio wengi wanashindwa kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, wanasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu vitu vya duniani, na wengi ndivyo walivyo. Hivyo basi, ndugu zangu, tukubali kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ili tusimamie ukweli, na ukweli utatuweka huru. Na kwa kusimamia ukweli kwa ajili ya jina la Kristo, mwisho wa siku tutavikwa taji la ushindi, taji la utukufu, kwa kuwa mashuhuda wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi wa kipaimara mnaenda kuwa mashuhuda wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunawaombea Mungu awatie nguvu, Roho Mtakatifu awatie nguvu, muendelee kuitetea imani, imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo.